Mary anatia bifu na mimi kwamba eti anasema kwamba mimi na share naye.
Okay.
Na ukiangalia mimi siwezi nikashare na Queen na Mary. Mary ni mtoto, mimi siwezi nikashare naye.
Mary ni mtoto.
Yeah.
Kwa utoto wa Mary unasababisha wewe kwa uwezo ukashare naye mwanaume.
Mimi siwezi nikashare na Mary. Mary ni mtoto sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tu ajisikie huru.
Naam.
Mimi siwezi nikashare naye mwanaume.
Na labda ungeweka wazi, labda wewe ndo unatoka na mtu wa Mary. Hapo hapo kidogo inachanganya hivi, baina yako wewe na Mary ni yupi ambaye anatoka na mtu wa mwenzie?
Mary ndo anatoka na mtu wangu.
Mtu wako wewe.
Yeah.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yo, mambo ni aje guy, ni Tennis Edone Mr. Akili nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So leo mbele ya kamera nimekuletea msichana mrembo sana, tunakwenda kupiga naye mastori, atajitambulisha mwenyewe kwa majina. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakuwa umetisha sana. Ni aje sister?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Ulikuwa umefunga?
Yeah.
Wewe Muislamu kabisa.
Sana.
Mbona sasa hujatualika sio wengine tuje tule pilau?
Sema nini namba yako kupatikana?
Kweli? Uhakika?
Yeah.
Oh. Na vipi harakati zingine lakini?
Ziko poa.
Okay.
Yeah.
Watazamaji wa Benety Media wangependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Rose Queen Pisi la Kibembe.
Okay. Pisi la Kibembe.
Yeah.
Wewe unamaanisha wewe ndio Pisi la Kibembe kabisa?
Hakuna mwingine.
Kweli?
Mm.
Okay. Na hilo jina la Pisi la Kibembe nani alikupa hilo jina?
Ah, alonipa ile jina dada yangu.
Dada yako.
Yeah.
Kwa aliona wewe unastahili kuitwa Pisi la Kibembe.
Ndio.
Okay. Na vipi kuhusu Rose, ndo jina lako halali au vipi?
Yeah, Rose ndo jina langu kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda ungetuweka wazi kwa hapo. Wewe ni mwanasanaa, si ndio?
Yeah.
Labda ungeweka wazi wewe upo kwenye engo gani ya sanaa?
Yeah, mimi ni Queen Video.
Na labda ungetuambia ulifikiria kitu gani wewe ili uanze kazi ya video queen?
Sema nini, kitu ambacho nilikipenda muda mrefu sana ila nilikuwa bado sijawa na muda wa kukifanya.
Okay. No.
Nilivyopata muda nikaamua kufanya kitu ambacho moyo wangu nataka.
Okay.
Yeah.
Na baada ya wewe kuwa video queen, sawa, labda ungetuambia ni msanii upi ambaye ulianzaga naye kazi hiyo?
Nilianzaga nayo kazi nitasema kwanza nilianzaga na Guarantee.
Okay.
Guarantee ndo nilianzaga naye kazi.
Yeah.
Nikaanza fanya na wengine wengine tu.
Okay. Na toka uwe video queen uliona faida gani ya kuwa ya video queen, yani faida gani ambayo ipo ndani ya hiyo kazi ya video queen?
Mna faida nyingi tu.
Kama zipi?
Ni nyingi tu. Sasa siwezi nikakwambia siri yangu.
Ya, wewe ungeweka wazi, maana kuna watazamaji ambao wanautizama hapo wangependa wajue kazi yako ina faida gani na wengine wanafaidi kitu gani kutokana na video queen. Maana sio mwenyewe ambao ni video queen, wa video queen ni wengi. Sasa ungependa kuambia watazamaji waweze kujua kwenye kazi hii kuna faida hizi na hizi na hizi.
Mimi nasema kuna faida nyingi tu kwa upande wangu.
Okay.
Kwanza mimi tuseme nafaidika vingi.
Okay.
Kwanza mna hela.
Okay.
Kuna hela na kuna vitu vingine tofauti tofauti tu.
Okay.
Yeah.
Ya, na mtu labda akikuhitaji wewe kama Rose uje kuwa video queen kwenye muziki wake au unajiandaa kupiga naye challenge, ni kiasi gani cha pesa ambayo anatakiwa ajipange nacho?
Mimi bila 50,000, 70, 60 hauwezi ukanitoa.
Okay. Hapo nikiamua kufanya kazi na Rose natakiwa nijiandae kama 50 hivi 70 kuendelea, au sio?
Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Ya, na mtu anapotoa kama 50,000 ili ufanye naye kazi, inakuwa kazi ya aina gani? Maana video queen kuna kazi nyingi nyingi zile kutokana na mavazi nini nani jinsi gani ya style za kukaa hivyo yani.
Kwanza ukinipa 50,000, nguo za kuvaa, gharama yote ile ya kuvaa ni ya kwako wewe.
Okay. Okay.
Hapo ni ile kucheza cheza, nini kumshika, ya kujibebisha bebisha yani.
Okay. Course.
Yeah.
Na labda ungetuambia ni changamoto zipi toka uanze kazi hiyo ya video queen, changamoto zipi ambazo labda ushagawahi kupitia katika miezi miwili?
Changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Maana yani nilivyoanza hiyo kazi kulipitikana vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii kama vinaweza vikawa.
Yeah. Yeah.
Gisi ulivyokuwa mwanzo na ukianza kazi watu watakuchukulia tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah. Hawatakuchukulia eti ni yule Rose ambaye alikuwa zamani.
Yeah.
Watakuchukulia huyu mtoto gisi alianza hiyo kazi anakuwa malaya.
Okay.
Kwa hiyo yote utakubaliana na yote tu.
Yeah.
Maana naipenda kazi yangu.
Unapenda kazi yako si?
Yeah.
Na kwa una kipi cha kuambia watu ambao wanafikiria mtu kuwa mwanasanaa au kufanya kazi ya video vixen basi anakuwa malaya? Una kipi cha kuambia?
Nitakachowaambia sio yote yule ambaye yuko kwenye sanaa ni malaya.
Okay.
Sio yote yule ambaye ni video queen ni malaya. Hamna, ni fikiri zao tu.
Okay. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Nipo na Sister Rose ambaye ni video vixen ambaye tunaye kwa sasa hivi, tunakwenda kupiga naye mastori. Mnakwenda kujua mengi kuhusu Rose na mnakwenda kujua mengi kuhusu kazi ya video vixen. Na Rose, labda ungetuweka wazi, kuna picha ambazo tunaona zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo upo wewe na brother Dick Real. Labda ungetuambia hapo ni kipi ambacho sisi mashabiki tutegemee kutoka kwenu?
Yule Diki, kwanza naweza nikasema Diki ni brother yangu.
Yeah. Okay.
Yeah, Diki ni brother yangu, ni mtu ambaye mimi namkubali sana.
Pause.
Yeah. Na ndio maana mimi nipo naye sana, muda mwingi nipo naye, unaniona nashikwa naye picha.
Okay.
Na hatujashikwa picha nyingi sana.
Yeah.
Ni vile tulivyoshikwaga zile picha na wakaposti, watu wakachukulia kwamba watu wachukulia tofauti sana.
Yeah.
Lakini Diki mimi ni brother yangu, nakubali kazi yake na ndio maana nipo nyuma yake.
Okay. Yeah. Of course.
Yeah.
Na labda kuna kazi ambayo unaandaa kufanya na Diki.
Yeah, kuna kazi naandaa kufanya naye.
Kazi gani?
Kazi yetu tu ya video queen.
Okay.
Yeah.
Vipi, ipo siku ushawahi kufikiria wewe naye kuingia studio kuimba?
Kuhusiana na kuimba hapo kila kitu ni maamuzi. Naweza nikaamua nikaimba tu.
Of course.
Yeah.
Naam. Asante sana. Na labda tuongelee, kuna siku uliweka status kwenye page yako ya WhatsApp ya kusema eti watu wana alama sana baina kuhusu wewe na Diki. Labda ungeweka wazi hapa kwenye screen ya Benety Media, ni kipi ambacho kipo nyuma pazia hapo chini ya carpet?
Yeah, mimi naikumbuka siku hiyo.
Yeah.
Sema nini, watu wanachukulia kwamba eti mimi na Diki tunatoka kimapenzi.
Okay. Yeah.
Mimi na Diki hatutoki.
Okay.
Watu wakiona mimi mara nyingi mimi napendaga sana kuposti na nyimbo za Diki.
Of course.
Nikiposti na nyimbo zake watu wanasema kwamba mimi ni mtu wake. Hamna, Diki ni kakaangu tu.
Ni kaka yako tu.
Yeah.
Vipi kuhusu mahusiano labda?
Hatuna mahusiano yoyote zaidi tu ya familia.
Okay. Na labda ungetuambia ni kipi ambacho kipo nyuma pazia baina yako wewe na Mary Queen?
Kuhusiana mimi na Mary Queen ni wengi tu bro.
Basi ndio hivi, labda ungeweka wazi wafanyakazi watazamaji wa Benety Media ili waweze kujua ni kipi ambacho kinajiri baina yako wewe na Mary Queen.
Kwanza mimi na Mary Queen hatujawahi kukutana hivi.
Okay.
Ila tatizo ni kamdomo ndo kanamponza kwa sasa.
Yeah.
Mary anatia bifu na mimi kwamba eti anasema kwamba mimi na share naye.
Okay.
Na ukiangalia mimi siwezi nikashare na Queen na Mary. Mary ni mtoto, mimi siwezi nikashare naye.
Mary ni mtoto.
Yeah.
Kwa utoto wa Mary unasababisha wewe kwa uwezo ukashare naye mwanaume.
Mimi siwezi nikashare na Mary. Mary ni mtoto sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tu ajisikie huru.
Naam.
Mimi siwezi nikashare naye mwanaume.
Na labda ungeweka wazi, labda wewe ndo unatoka na mtu wa Mary. Hapo kidogo inachanganya hivi, baina yako wewe na Mary ni yupi ambaye anatoka na mtu wa mwenzie?
Mary ndo anatoka na mtu wangu.
Mtu wako wewe.
Yeah.
Mary ndo anatoka naye.
Yeah.
Sasa kamdomo ka Mary wetu hapo kidogo kama unachanganya hivi, labda tuweke wazi dadangu, tuweke wazi Rose. Rose kama Rose, tuweke wazi.
Hapo sasa Mary anatoka na mtu wangu.
Okay.
Nilivyomwambiaga kwamba yeye akae mbali na mtu wangu, aachane naye, yani akae mbali kabisa na mtu wangu.
Okay.
Hakupendaga kusikia.
Okay.
Akaanza kunitupia vijembe nini. Ya, ndo nikaona siwezi nikajibizana naye maana ni mtoto.
Yeah.
Ya, lakini nitakachomwambia hata leo hii, yeye akae mbali na mtu wangu tu.
Yeah.
Mimi sinaga gomvi naye nini, ila akae mbali naye tu.
Okay. Na una kipi labda cha kumwambia Mary?
Cha kumshauri kwanza, aache hizo pigo zake ambazo anazozifanya.
Okay.
Ajishike kama yeye. Kwanza kuna kitu ambacho nitamwambia kwanza hapa.
Yeah.
Aache vikundi vikundi na wanaume.
Okay.
Akifanya hivyo tu atakuja kunishukuru.
Yeah. Atakuja kushukuru au sio?
Yeah.
Mama wetu kuite ndo mama mshauri.
Yeah, mimi ni dada yake, inabidi nimshauri.
Okay. Na labda ungetuweka wazi kwa huyo mwanaume ambao mnagombania wewe na Mary. Huyo mwana atakuwa ni nani huyo eh? Tuweke wazi basi.
Mimi sigombani naye.
Ila
Mimi namshauri tu achane naye.
achane naye.
Amfai.
I'm fine. Kwa hiyo unataka kumaanisha Mary anatoka na Mnyakyusa.
Yeye anatoka naye.
Okay. Na Mnyakyusa labda anafanya kazi gani za sanaa?
Anafanyaga challenge.
Ni mwana challenge. Okay. Na nasikia hapo unamwongelea Mnyakyusa, sawa, lakini hapo nyuma kidogo kuna picha ambayo imetrendi ya ndoa njema na hiyo picha inakuhusu wewe. Sijui ushaiona?
Ndoa njema.
Yeah.
Na nani vile?
No, kuna picha ambayo imetrendi mtandaoni ya wewe na Bob GM.
Sijaiona.
No, nadhani ushaiona maana hiyo picha imetrendi sana, inasadikika eti wewe na Bob kuna kitu ambacho kipo nyuma pazia.
Hamna, mimi na Bobo hatuna mazoea kwanza. Hatuna mahusiano na hatuna mazoea yoyote.
Okay. Sasa nyi kama mna mazoea ikaweje mpige picha pamoja?
Siku hiyo nakumbuka siku tuliopigwa picha.
Na so Bob aliposti hiyo picha, ila kuna mtu ambaye aliposti, ina maana kuna kitu ambacho kuna sitofahamu hapo imejificha. Ungetuweka wazi ndugu yangu.
Hamna, yeye Bobo ndo alirushana hizo picha akampatia mtu aziposti.
Okay.
Ila mimi na Bobo twendani.
Mwendani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unasema eti ilikuwa tu ni kazi tu, mlikuwa kikazi mkashikwa picha basi.
Yeah, ndo hivyo.
Kwa hiyo wewe na Mary ambao mnagombania ni Mnyakyusa au sio?
Mimi sigombani na Mary.
Okay.
Yeah. Mimi siwezi gombana na mdogo wangu hapana.
Okay. Kwa hiyo unataka kumaanisha Kyusa ndo baba kijacho?
Yeah.
Asante sana, tutegemee sherehe au sio?
So kwa sauti hiyo tena sherehe kubwa yani.
Okay. Naam. Na labda ungeweka mashabiki kwenye attention hivi soon tutegemee wewe kufanya kazi na nani?
Soon hapa mtegemee mimi kufanya kazi na Diki.
Na Big Real.
Yeah.
Na una kipi cha mwisho cha kuambia, una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Cha kuambia mashabiki zangu ni wazidi kuwa na sisi pamoja kwa kila njia.
Naam. Na una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Cha kuambia mashabiki watazamaji wa Benety Media ni wazidi kutufuatilia.
Okay.
Wazidi kutusapoti, wawe na sisi pamoja.
Okay. Okay.
Na hata wakimwona Mary huko njiani huko, wamwambie akae mbali na mume wangu.
Ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni ya bila kusahau nyuma ya kamera ni Lom Dezome. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakuwa umetisha sana.